Zulea,
Fumbo.
kwa nini hutaki kunipa jibu langu? Kwa nini hutaki kuelewa hisia zangu?
Kondo, sio kwamba sizielewi hisia zako, ila mimi ni mtoto wa kike pia, naishi na wazazi. Wewe kama kweli unanipenda, unahitaji kuwa na mimi, unaweza ukafika nyumbani na kuweza kujitambulisha, wala hakuna kipingamizi chochote kile, kuliko mimi kuendelea kuwa na wewe nikaja kuitia aibu familia yangu.
Sawa, nimekuelewa. Acha mimi niondoke.
Sawa.
Wayo. Ah, toto toto. Wewe umekuwa mwanangu wewe binti, lakini sasa mabuti mabuti kama mwanaume. Umekaza ngumi. Alalala. Ayo.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
nilikuwa naomba ruhusa niende kisimani.
Oh. Basi hakuna tatizo. Lakini kuwa makini sana. Si unaona hali yako bado haijakuwa sawa. Naenda usichelewe kurudi.
Sawa mume wangu.
Haya, kuwa makini eh. Hello. Haya, niambie sasa. Wewe unataka kuwa Mandonga, unataka kuwa Jentibavu au Marcelina? Maana unapiga mabuti, sio poa. Hello. Oyo.
Kweli binadamu hawana wema, wakikaa wanakusema vibaya.
Muda kisimani. Hata muda huu bado tu. Hayo. Watu. Watu. Njoo. Mambo. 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 Muda wote uko ndani tu.
Nilikuwa nakunja nguo kaka.
Oh. Kwa hiyo haya, njoo ukae hapa. Ukae na mtoto sawa?
Maana mimi naenda zangu kawani mara moja. Maana wifi yako toka kaenda kisimani mpaka sasa hajarudi. Sawa?
Sawa kaka.
Haya mtoto. Hey, hey. Shangaza kizingua, piga mabuti kama Marcelina, au sio? Nakukubali. Namsikilizia wife kaenda kisimani kuteka maji, kaniachia mtoto, mambo mengi ndugu yangu ana.
Nyoka anazingua, sema ndo hivyo bwana.
Sema ndo kama hivyo, unajua kama mimi mke wangu katoka kwenye uzazi juzi juzi tu hapa ni halali, unajua hata kuna masuala ya kisimani kisimani hayo nayo ilikuwa sio fresh.
Ae, unalijua fumbo, fumbo. Ae, unalijua fumbo, fumbo. Kweli binadamu hawana wema, wakikaa wanakusema vibaya,
Nyalandu, Nyalandu,
shida
hebu njoo hapa.
sioni mwanga, macho amefumba.
Niambie bi mkubwa.
Hivyo ni mtoto gani ambaye unapenda kukaa ndani muda wote?
Sio nataka nikakae wapi?
Hivi nyumba angalia imezungukwa na majani kama haya, unashindwa kuyatoa? Nini maana kuona mtoto wa kiume ndani?
Kwa mimi kwa mwanamke mpaka nitoe majani?
Una matatizo sana wewe. Baba yako anahangaika alete ndani, wewe umekaa tu. Sasa naomba haraka sana uchukue ndoo kalete maji kisimani.
Bi mkubwa naye ushaanza. Sister kwani yeye yuko wapi sasa akachote maji?
Unajua nyinyi watoto mnataka kunitania. Dada yako tangu amevyoondoka hapa hajarudi.
Sikaja ametoka hivyo ondoka. Umemwagiza au umemtuma sokoni?
Unajua sitaki kunitania. Hujanizaa wewe. Ninaongea kama mzazi. Haraka sana chukua ndoo uende kachote maji kisimani.
Umenizaa. Wewe, hicho ndio chombo gani cha kwenda kuchotea maji?
Bi mkubwa, unataka nibebe ndoo kubwa nje nikatike mkono?
Hivi humo ndani ndoo kubwa kubwa zipo. Wewe mtoto wewe.
Hii ndio saizi yangu maji mimi ya kwenda kuoga bi mkubwa.
Unajua umeshanishinda tabia wewe. Yaani kwa kweli wewe mtoto hapana. Hapana.
Mama, nashangaa sana, tumefanya kazi sana lakini hatujafanyikiwa ule mzigo kuupata. Tutaupataje ule mzigo? Na mimi naamnao sana, kama ule mvulana na amnaye sana, ili nimkamate. Tutaupataje pataje ili tuupate ule mzigo?
Tulia. Ukisikia ukubwa dawa. Mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Na mimi ndio Bimwita. Sukisa mtambo wa simu. Yule mtoto mdogo sana, hanishindi kwa lolote. Ule mzigo tutaupata tu, hata usijali.
Sawa mama, nimekuelewa.
Atautoa tu. Ni wa kwake.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ukitaka kulijua fumbo, fumbo lina mambo. Usiku mchana tunalalalo, nimelala nimejikuta
Nini tena wewe?
Mama, unamuona sasa kaka Nyalandu amenikuta kule kisimani, alafu anaanza
nipo mto.
Afu bi mkubwa, maswala ya mimi kwenda kunyambia nichote maji kisimani, afu sisteri namkuta amekaa na vile vibasha vya kijijini. Au maswala ya unyonge bi mkubwa unaleta.
Kwanza kuwa na adabu na utambue unaongea na nani. Umenisikia wewe?
Afu bi mkubwa ndio unampa kichwa huyu sisteri. Unampa kiburi.
ndio unanikuta pale kisimani, alafu unakuja kunipa maneno makali na kuanza kunifokea na kunitishia.
Hivyo ukipata majanga kule nani anapata aibu humu ndani? Nitakuja kuonekana kakako mimi sikusimamii wewe.
Mwanangu, achana na huyu mpumbavu huyu. Umesikia? Halafu naomba unisikilize. Usifikirie ujinga na upumbavu unaofanya wewe na mwenzako ndo anaofanya.
Sister kijana kijimimba humu ndani bi mkubwa, unadhani nani atakuja kuaibika humu ndani? Mtoto wa kiume ni nani humu? Ah, basi bana.
Bavu ndoo iko wapi?
Mwambie sisteri aende kule kwa amesimama na vijibasha vyake akachukue ndoo.
Watoto wa mwenyekiti mmeshanishinda tabia nyie. Eh? Mwanangu, hata usijali, achana na huyo mpumbavu.
Bema.
Umesikia?
Tabu shida zinaniandama, sioni mwanga, macho amefumba. Ae, unalijua fumbo, fumbo. Ae, unalijua fumbo, fumbo.
Shemeji za saizi.
Salama, ni kwema?
Ah, ni kwema ila kidogo.
Kwa nini?
Hivi umenionea wapi mume wangu Mkweche?
Mkweche nimeonana naye na mara ya mwisho alikuwa ameshika chupa zake mbili za pombe.
Ana siku ya tatu sasa sijamuona nyumbani, na nimeshatembea vilabu vyote nimemaliza. Kila ninapomuulizia wanasema hawajamuona.
Mimi leo nilikutana naye.
Basi sawa, kama utanionea huko niambilie basi arudi.
Ondoa shaka shemeji, nikikutana naye tu sitomwambia arudi, nitakuja naye mimi mwenyewe.
Sawa, haina shida.
Sawa, mimi ngoja nifike basi hapo mbele.
Haya, sawa.
Haya, sawa.
Tabu shida zinaniandama, sioni mwanga, macho amefumba. Ae, unalijua fumbo, fumbo. Ae, unalijua fumbo, fumbo. Kumwamini rafiki kayafanya mabaya, kataka kumua bila mwenyewe kujua. Ukitaka kulijua fumbo.
We kijana, mwangalia mnanitumbulia macho kama kinyamboleo.
Usiponiletea mzigo wangu na utaka leo, na usipouleta ama zako ama zangu.
Ae, unalijua fumbo.